Ujambo mpenzi msikilizaji pote pale ulipo, hii ni MTV Julai 17, tunakuletea taarifa yetu ya habari ikiwa ni tarehe 17 mwaka 2025. Jina langu ni Thompson Unjibata Ngalwa William, nikiwa Kivu Kusini katika tarafa la Fizi mjini Baraka. Fahamu kwamba tunasikika kwa njia mbalimbali kutokea eneo la Uswahili mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa sehemu mojawapo ya mataifa ya Afrika ya Mashariki. Matangazo yetu yanapatikana kupitia mitandao yetu ya www.mtv1news.com, Facebook MTV News DRC, Twitter ama X twapatikana kupitia @MTVDRC, LinkedIn andika MTV News. Ujambo mara tena na karibu kuungana nami. Taarifa zetu zinaanzia huko mjini Beni katika ambako tumearifiwa kwamba ameteuliwa kamanda mpya Jenerali Mugisha Muleke Joseph ambaye ni kamanda mpya wa operesheni za kivita Kivu Kaskazini zinazoitwa Operesheni Sokola ya kwanza, wakazi wakiomba kama huyu hapa kuwajibika na kuwapa usalama.
Fredi Muhindo Mbayahi ni miongoni mwa wanamemba wa shirika la kiraia Kivu Kaskazini, aomba kamanda mpya ambaye ameteuliwa kuongoza operesheni mpya za kijeshi eneo la Beni Lubero, operesheni Sokola ya kwanza, kuwajibika vilivyo. Wananchi wakiomba kiongozi huyo mpya kushughulikia hali ya usalama wilayani Mambasa mkoani Ituri na Beni ambako wapiganaji wa ADF wamekuwa tishio kwa usalama wa wananchi.
Tunashukuru kwa ujio ya huyu kamanda ya ndani ya Operation Sokola 1 juu ya kusaka zaidi sana ADF pamoja na M23 huko ndani ya territoire ya Lubero. Hivi anajua namna hawa waasi, yaani watu wa ADF wana masakre watu, wanachinja watu, wanaua watu. Tuna si sana yeye gisi anafika haiko wamupya huko ndani ya territoire ya Beni, hata ndani ya parti moja ya Mambasa. Tunataka aweze kumaliza, atumike pamoja na wakaaji na maforce ambazo wanakutanisha. Kuna wazalendo ambao wanakuwa wote watie nguvu pamoja ili ADF iweze kuisha kabisa. Yaani tunaomba kuwe na collaboration pamoja na population pamoja na maforce zote ambazo anakutanisha ndani ya territoire ya Beni na une partie ya territoire ya Mambasa.
Lakini hata hivyo MTV1 Online imezungumza naye Jacques Senzera, mwanaharakati wa kutetea haki za misingi za binadamu kwa muda mrefu mashariki mwa Kongo.
Tunafikiri ya kwamba General Mugisha ambaye ametumika sana ndani ya territoire ya Beni kwa kuteka ADF NALU tangu zamani kwenye secteur na kwenye operation ya Sokola tangu zamani kama vile kanali, na leo kama vile amekuwa mkuu kiongozi wa Sokola 1, ataweza kujibu kwa hiyo mahitaji ya raia ambaye ni kurudi kwa usalama ndani ya jimbo la Kivu Kaskazini na ndani ya region ya Grand Lac kwa jumla.
Nyinyi mnafikiria kipi kifanyike kwa haraka?
Sisi tunafikiri, tunadhani ya kwamba kurudishwa kwa usalama ni kuunda jeshi ambaye ina vifaa kamili, jeshi ambaye inalipwa vizuri, na rais afanye jeshi iwe kama priorite ya government, sababu leo kama askari alipo vizuri, kama hakuna consideration kubwa kwa jeshi haitasaidia. Na kikubwa wale wakuu wa jeshi waache kufanya biashara ndani ya maoperation ambaye idadi ya majeshi haijulikane, wengine jeshi wamefariki wa familia zao hawashughulikie kiserikali. Na ndiyo maana tunafikiri ya kwamba serikali ikamate jambo ya askari kama vile mtoto wa kwanza wa serikali na wamtunze vizuri na wawape vitu ambavyo vinafaa. Unajua, kuachilia hiyo kulikuwa maandamano Ya wafamilia wa jeshi wale ambao wamekimbia vita Goma, wale wajeshi ambao wamefariki kwenye operation ya vita mapambano ndani ya mji wa Goma, serikali hawashughulikie na kitu, na mishahara ya wabana hayo kama vile hiyo solde inakuliwa na wakuu viongozi Kinshasa.
Uteuzi huo umejiri wakati wakulima kwa sasa wako katika wasiwasi kufuatia shambulizi la hivi karibuni wilayani Irumu ambako watu zaidi ya 40 walipoteza maisha, wengi wao wakiwa wakaazi wa Beni, Oicha, Eringeti na sehemu nyingi kutoka Butembo. Erasto Sivi wa Marcel, MTV1 Online.
Tukibaki wilayani Beni, tuko katika mji wa Kasindi Lubiriha ambako idadi ya watu wanaokimbia makazi yao na kukimbilia mji jirani wa Kasindi mpakani mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda yazidi kuongezeka moja kwa moja. Mayamoto Elize ni mwanaharakati akiwa katika mji wa Kasindi Lubiriha mpakani mwa Uganda na DRC ambako hadi sasa familia zaidi ya 5,000 zaishi katika makazi ya watu.
Mtani Kasindi Lubiriha kabisa, kuna siku hizi kuna uongezeko ya wakimbizi wanaoondoka katika vijiji na vitongoji mbalimbali ambavyo vimekabiliwa ama kukumbwa na uhaba wa usalama kwenye waasi wa M23 M23 wanazuru usalama wa raia.
Hao wakimbizi wametoka wapi na wanaishi je hapo?
Wakimbizi wengi kulingana na matamshi ya viongozi, zaidi sana mwakilishi waliwali hapa Kasindi ameonyesha kwamba idadi nyingi ya wakimbizi ni wale ambao wanaondoka katika wilaya la Rutshuru na hata wale wanaoondoka katika wilaya la Goma na wengine wanatoka Lubero wamefika Kasindi Lubiriha, na wimbi lao yani vage yaongezeka siku baada ya siku. Na kia kushangaza wakimbizi hawa wanaishi vibaya, maisha ambayo yanatatanisha zaidi sana. Wale watoto wachanga wanakabiliana na magonjwa makuu, magonjwa zaidi sana ya malaria. Na kuna shirika ambalo kuna wanapewa dawa kwa bure kwa kunako vituo, lakini wale wakubwa kwanja kwa miaka 14 kupanda juu wao hawana access ama yani hawapate dawa ya bure, na wale ambao ndio ambao wanateseka zaidi sana.
Wanachohitaji ni nini?
Hao wakimbizi wanahitaji msaada, wanahitaji msaada ya kiutu, wanahitaji pia wale wakubwa wakubwa wanaomba kwa government wasaidie, wawe pia na access wapate dawa zaidi sana, wasio wakitunje watoto tike kwa sababu magonjwa haichague miaka ama umri.
Tukitoka huko Beni tunavuka hadi Kivu Kusini ambako mapigano makali yaripotiwa kati ya M23 na wapiganaji wa Zalendo wa Lungu, kijiji kinachoitwa Munzinzi. Taarifa zasema Wazalendo na M23 ndiyo watwangana tangu asubuhi, sababu kubwa ikiwa haijajulikana bado. Munzinzi ni kijiji kinachopatikana kilomita za pata 70 na mji wa Bukavu, mji mkuu wa Kivu ya Kusini. Kwa njia ya simu MTV Online imezungumza naye Vital Tumahini akiwa Kivu Kusini.
Ni tangu asubuhi ambapo M23 na wazalendo walikutanana huko Mzinzi. Mzinzi ni village inayopatikana teritwari ya Walungu, inaangaliana nafasi kwa naita Kamisisi. Kutoka Kamisi mtu anaweza ingia Bwaungu, ni karibu kilomita 70 na mji wa Bukavu. Ni hapo wametwangana tangu asubuhi.
Wamepigana kwa nini?
Yawezekana M23 na wazalendo walikutana pale juu nafasi kwanza hapa karibuni haiyapita labda juma mbili watu wanakufa pale, na le population mingi ya pale ilishatoka ikakimbia, sio kwa bamwa walienda Walungu na waza wengine walienda kama fasi fulani. Kama kulikuwa population pale ni chache, ba mingi kabisa walitokaka, lakini kwa sasa yawezekana tena M23 na wazalendo walikutana pale na ndio wakatwangana tangu asubuhi mpaka sasa kabisa pale risasi inaimba.
Hicho kijiji kina umuhimu gani?
Muhimu hakuna kabisa ya zaidi, lakini pale Muzinzi chini kidogo kuko himutoni yenye bana chimbamo madini. Bo, mimi siwe kama ni ile ndio inaleta ile fujo, lakini ni fasi kwenye bazalendo wanatokaka wanaenda M23 inafika banapigana. Ni fasi mbaya, nilipita pale si karibu juma mbili hivi, ni fasi kabisa huko boga, hakuna batu tena mzuri mzuri, ni kibaridi baridi tu.
Wananchi wa eneo hilo wanahitaji nini?
Wananchi wanahitaji ni salama tu, usalama kabisa ndio inahitajika huko zaidi, na labda maoni je ingejikaza kusaidia population ile eneo inasumbuka sana, mauaji inasumbuka, wizi inasumbuka, ukosefu wa chakula, ile kutembea tembea ni maeneo ambayo mvua imenyesha, kuna shida nyingi, lakini ile usalama kwanza inahitajika.
Huku AFC M23 ikiendelea kuhamasisha wakaazi kuhusu uamani na usalama eneo wanazozidhibiti mjini Goma, MTV imezungumza naye Felicien Tumsifu, mmoja wa wahamasishaji wa M23 mjini Goma.
Leo siku ya ine tariki 17 mwezi wa 7 mwaka wa 2025, leo tumekuwa na hamasa ama tunaisema mitingi ndani ya lugha ya Kimombo, na hapo tulikuwa ndani ya kata la Majengo, inakuwa hapa mjini Goma. Na kwa leo objectif ama lengo ya hiyo hamasa ya leo ilikuwa ni kuhusisha wakaaji wa kata Majengo kuweza kusaidia ili usalama ibaki ndani ya mji wetu wa Goma. Unajua ya kwamba bwana mpasha habari au government ya Kinshasa ingali mpaka leo inatumia wa vijana kipesa na kuwadanganya aseme waweze kufukuza chama ya AFC M23 ndani ya mji wa Goma, na inakuwa ni au wadepute na wasenater njo wenyewe wanafanya hiyo mambo. Mesaji ya pili ilikuwa kwenda kuonesha wakaaji wa Goma ya kwamba vijana wao wamesharudia, au vijana ambao wanajitoa kwa niaba yao wenyewe kusema watapiganisha uongozi mbaya, na hawa vijana waliwaona ndani ya quartier Majengo, na hapo juzi tulikuwa ndani ya kata la Mugunga, wengine waliweza kujipresente wenyewe hapo nyuma ya miezi 6 wakimaliza mafunzo yao ya kijeshi, na leo wao wa vijana wanarudia, na hao ndio wako wanachunga leo kata zetu, ambao wale wamwizi wenye walitoka mu prison centrale ya Munzenze wasiendelee na hiyo wizi, na hao wazalendo wamoja wamoja ambao wangali wanajificha ndani ya manyumba na wa FARDC na kunakuwa au ma FDLR walitoka Rwanda, lakini leo wanatatiza wakaaji wa Goma na wanaleta usalama mdogo. Ilikuwa ni kuambia population waweze kuwa nachunguza na kupana habari kwa chama ya AFC M23.
Tumepata habari kwamba hata wakati wa mkutano wenu wa hadhara mumeambia wananchi kwamba nyinyi kama M23 yani haiwezi kuondoka Goma, japo wengine wanadhani baada ya mazungumzo ya Doha itaondoka M23 na AFC.
Bwana mpasha habari, mazungumzo ya Doha ama Qatar haiko ya kusema M23 ama M23 sisi tutoke twende wapi? Sisi tuko kwetu, tuko Wakongomani. Mimi mwenyewe nilikuwa ndani ya societe civile, nilitumika ndani ya ma mouvement citoyen, lakini kwa kuona uongozi mbaya na kuona chama inakuya kutusaidia nyuma ya kuona watu wako wanauawa na hiyo government, watu wanachomewa, watu wanashotwa vidole juu ya morphologie ama uso yao. Ndio maana tunajiunga sisi wote. Hiyo mazungumzo iko Doha, ni mazungumzo ya ili tusikilizane, uongozi mbaya iishe, hiyo mambo ya ukabila iishe, na hiyo mambo ya kuwa nachoma watu iishe, lakini haiko kusema seme tutoke tuende wapi? Sisi tuko hapa hapa njoo kwetu mjini Goma. Na yua Corneille Nangaa ni Mkongomani, General Jemadari Sultani Makenga ni Mkongomani, unaangalia Gouverneur Bahati Musanga Erasto ni mtoto wa Masisi. Sasa tutaenda wapi? Hatutatoka, sie tuko hapa.
Kuna mazungumzo ya Doha ambayo inaendelea kati ya serikali na AFC M23.
Mambo yenye tunachunga huko Doha ndio tunatarajia hiyo mambo ya kukuwa na uwana iishe, mambo ya ukabila iishe, hiyo kukuwa naiba serikali za nani pesa ya serikali viishe. Hiyo ndio sisi wakongomani tunachunga, na pia wakongomani wa Goma, wakati wa Goma wanachunga waweze kufungua hiyo mabenki za Goma na za Bukavu ama aeroport international ya Goma tunachunga nayo, watoke kule watuambie airport imefunguka, mtu atoke hapa aende Kinshasa bila tatizo, mtu atoke Kinshasa hakui hapa bila tatizo. Na hao wazalendo wenye wako ndani ya mapori warudie mumungini, kwa sababu walidanganyika. Turudie mu maisha ya kawaida.
Ni hayo kwa siku ya leo. Endelea kutufata kupitia mitandao yetu.
Na karibu mara nyingine tena kutoka katika mji wa Baraka kwenye usomaji hapa MTV, mlikuwa nami Thompson Unji Batangalwa William.